Mhandisi Hersi Said, Rais wa klabu ya Yanga, wajumbe wa bodi ya uendeshaji wa klabu ya Yanga, viongozi mbalimbali wa klabu hii ya Yanga mliopo hapa, wanachama wa klabu ya Yanga na wajumbe wa mkutano mkuu, waalikwa mbalimbali, wanahabari, mabibi na mabwana. Rais wa klabu, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo, kutujalia pumzi, na kama ulivyosema, wakati unanipa mwaliko nilikuwa Tabora na nimeondoka Tabora ilikuwa saa 12 jioni siku ya jana, na nikasema ili niweze kuwahi nalazimika kusafiri usiku kucha. Kwa hiyo nimeingia Dar es Salaam asubuhi saa 9:30 nadhani asubuhi. Kwa hiyo nisafiri usiku kucha. Nikushukuru sana wewe, lakini washukuru viongozi wa klabu kwa heshima hii kubwa mlionipa ya kunialika katika mkutano huu muhimu kwa mustakabali wa kuendeleza klabu hii kongwe, klabu hii yenye mafanikio makubwa barani Afrika. Mheshimiwa Rais na wanachama wa mkutano mkuu, nichukue pia fursa hii adhimu kuleta salamu za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafanikio ya mchezo wa mpira yana historia ndefu, lakini mafanikio ya klabu ya Yanga hayawezi kuzungumzwa bila kumtaja rais wetu katika mchango wake, Dr. Samia Suluhu Hassan. Chachu ya mabadiliko tulianza zamani. Wapo wasiofahamu utulivu wa Yanga hii umetoka wapi. Wapo miongoni mwetu tusiofahamu, lakini tulifanya kazi kubwa, tulifanya kazi kubwa. Nakumbuka wakati huo sikuwa kwenye serikali, miaka kadhaa iliyopita, kabla ya uongozi wa injinia, tulifanya kazi kubwa. Mengine sitayasema kwa uwazi, lakini wapo wanaotambua kazi iliyofanyika wakati huo kuhakikisha uongozi uliokuwepo wakati ule unakwenda pembeni na unaingia uongozi ambao umeleta mafanikio chini ya Rais Engineer Hersi. Na mimi nilikuwa sehemu ya wajumbe ambao tuliendesha uchaguzi wakati ule. Wapo wasiojua hili. Nilikuwa sehemu ya viongozi walioendesha uchaguzi kwa wakati ule. Tulifanya kazi hii kwa kutambua mchango wa klabu hii kwa taifa letu. Tulifanya kazi hiyo kwa kutambua mapenzi ya Watanzania walionayo kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo mafanikio ya leo yana mlolongo wa watu waliofanya kazi kubwa kuhakikisha klabu hii ina utulivu, na tulitambua kwamba utulivu wa klabu hii utaleta mafanikio kwa soka la Tanzania, na leo ni mashahidi kuona klabu ya Yanga inafanya vizuri sana ndani na nje ya mipaka ya taifa letu. Hongereni sana. Mapinduzi katika sekta ya michezo tulianza muda, lakini tulikuwa na maelekezo maksusi ya rais wetu Dr. Samia. Nilipokuwa waziri wa michezo, tulisukumana sana na uongozi wa klabu ya Yanga. Engineer anafahamu. Klabu ya Yanga ilikuwa haifanyi vizuri sana kimataifa. Lakini nilipokuwa pale tuliitana na tukafanya vikao vingi na klabu zote nchini.
Na tukawakumbusha wenzetu viongozi katika klabu hii kwamba unaweza ukawa na wachezaji wazuri, lakini unaweza usifanye vizuri nje ya mipaka ya taifa letu, kwa sababu mpira si uchezaji tu, yako mambo mengi ndani ya mpira. Na hili injinia, nadhani utakuwa unakumbuka vizuri, tuliambizana katika vikao mbalimbali kwamba lazima tujue fitina ya mpira tunapotoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na mimi nichukue fursa hii kukupongeza sana rais wa klabu kwa maono ambayo umekuwa nayo. Mafanikio ya Yanga leo ni kwa sababu wewe na timu yako mlifanya kazi kubwa sana ya mapokeo, mlifanya kazi kubwa sana ya uweledi, na leo tunashuhudia Yanga ikiwa sio ile Yanga ya miaka 4 iliyopita. Hongereni sana sana sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukupongeza kwa mara nyingine kwa kuifanya Yanga kuwa ni klabu ya kisasa zaidi. Nikupongeze kwa kuifanya Yanga kuwa ni klabu iliyopiga hatua kubwa katika maendeleo ya michezo wa kandanda. Tunatambua uwekezaji huu mlioufanya kwa kipindi hiki cha miaka 3 iliyopita imekuwa pia ni chachu ya maendeleo katika kufikia mafanikio ambayo mnatamani kuyafikia. Lakini moja ya mambo makubwa ambayo klabu ya Yanga imefanya ni kuhakikisha klabu ya Yanga inafika katika hatua mbalimbali katika fainali za mabingwa Afrika. Mheshimiwa Rais, ni dhahiri kwamba maendeleo mliofikia leo yanatokana na uwekezaji mkubwa, yanatokana na usajili mkubwa wa thamani na kuwaleta karibu wachezaji mahiri Afrika ambao klabu ya Yanga imewasajili. Lakini sisi ndani ya serikali, pamoja na kazi kubwa mnayoendelea nayo ya kufanya usajili wa wachezaji mbalimbali, tumesema kama serikali ni vyema tukajipanga zaidi ya kuwatengeneza pia Watanzania ili nao wafikie katika viwango hivyo vya kimataifa ambavyo leo hii ninyi mnavifanya. Na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia amekwisha tupa maelekezo maksusi ya kuanza kuwatengeneza vijana wanaoshiriki katika mashindano mbalimbali, mashindano ya UMITASHUMTA, mashindano ya UMISETA. Na sisi ni mashahidi, wachezaji wengi waliofanikiwa nchini wametokana na mashindano haya. Tunaambiwa hata mkurugenzi wa michezo, kaimu mkurugenzi Bwana Ali Mayai alikuwa ni zao la mashindano ya UMITASHUMTA na ni zao la mashindano ya UMISETA. Nimesikia pia akina Edibi Lunyamila na wengine wengi walitokana na mashindano haya. Tunawapongeza sana sana. Tumekubaliana TAMISEMI kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Wizara ya Elimu katika mashindano ambayo tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha yazindua hivi karibuni, tumeandaa scouting ya wachezaji ili baada ya mashindano mimi waziri wa michezo na waziri wa elimu tutatangaza wachezaji bora watakaounda timu za taifa za mashindano ya UMITASHUMTA na mashindano ya UMISETA ili tuandae na tuweze kuwakuza ili wawe wachezaji wa vilabu vikubwa nchini kama klabu ya Yanga. Katika kipindi ambacho nilikuwa katika Wizara ya Michezo, tulijiwekea malengo na nikiri mafanikio ya michezo leo ni kwa sababu ya malengo na maelekezo ambayo Rais Samia alitupatia. Maelekezo haya Ndiyo yamezaa mafanikio tulionayo leo. Maandalizi ya AFCON, ushiriki kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa, ushiriki kwenye michezo mbalimbali ya dunia, haya ni miongoni mwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Ujenzi wa viwanja vya kisasa, haya ni miongoni maelekezo ambayo Rais Samia alitupatia huko nyuma. Na nifurahi kuona klabu ya Yanga sasa mmejipanga vyema kufikiri katika kwenda kujenga uwanja wa kisasa kabisa wa klabu hii. Nawapongeza sana kwa hatua hii. Ninakiri kupokea barua na mipango ya klabu ya Yanga mlioniletea ofisini, nimeipokea. Na katika hatua hii ni lazima tumpongeze na kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mafanikio ya taifa letu, ujenzi wa taifa letu, uboreshaji wa miundombinu, ujenzi wa majiji na ujenzi wa majiji, haya yameasisiwa na yeye mwenyewe Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninakiri kabisa alilosema rais wa klabu, serikali inakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya jiji la Dar es Salaam kwa kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa ni moja ya majiji ya kisasa kabisa kama yalivyo majiji makubwa duniani. Hivi sasa tuko katika maandalizi ya kuandaa mwongozo wa namna jiji la Dar es Salaam litakavyokuwa, Dar es Salaam Metropolitan City, kama yalivyo majiji ya Singapore, Philippines na majiji mengine. Hizi ni ndoto za rais wetu Dr. Samia, kuliona jiji la Dar es Salaam linabadilika kabisa. Mradi wa kuendeleza bonde la Msimbazi ni mradi ambao Rais Samia yeye mwenyewe ameuasisi na ametukabidhi zaidi ya bilioni 400 kwenda kuimarisha kingo za mto Msimbazi, kwenda kujenga na kuimarisha barabara ya Jangwani, ikiwa ni pamoja na daraja la Jangwani liwe daraja la kisasa kabisa kupata kutokea nchini. Rais tayari ametukabidhi zaidi ya bilioni 400, na tukasema mradi huu ambao ndani yake una zaidi ya hekta 57, tunataka tujenge mji wa kisasa hasa katika eneo hili, kuanzia Pugu mpaka unapoingia maeneo ya Oysterbay, mradi wa kisasa kabisa. Tumekwisha lipa fidia kwa wale wote waliokuwa wakiishi maeneo yale, lakini nipongeze klabu ya Yanga kwa kuchagua option ya pili kama alivyosema rais wa klabu ya Yanga. Hongereni sana. Tumepokea maombi kama ofisi ya rais na tumeridhia kuyachakata kutokana na mwongozo utakaopatikana katika mwendelezo wa eneo hili la Jangwani. Umesikia hiyo engineer? Tumepokea maombi na tumeridhia kuyaingiza katika mpango wa uendelezaji wa eneo hili la Jangwani. Hivyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumekubali kupokea mpango wa uendelezaji Kwa eneo ambalo mmeliomba kutokana na vigezo ambavyo Ofisi ya Rais TAMISEMI itawapatia. Mpango huu utatokana na michoro na vigezo ambavyo tutawapatia na tutawapa time frame ya utekelezaji wa mpango huo. Mkishindwa tutawanyang'anya. Kwa sababu hofu yetu kubwa tusiridhie alafu tukafanya kitu cha kituko pale. Nataka niwaambie wazi kabisa, tutawapa muda wa kuwapima na kuwajaribu.
Sawa.
Mkishindwa tutawanyang'anya. Kwa hiyo hili tutakubaliana, na sasa namuelekeza mtendaji mkuu anayesimamia mradi huu kukutana nanyi ili kuanza kuweka kwenye mapitio na tuingize katika mipango yetu. Rai yangu, hayo tutakayokubaliana muyatekeleze, na mimi mnanifahamu vizuri. Tutawapa muda, mkishindwa tutawanyang'anya. Nawaambia wazi kabisa. Kwa hiyo mafanikio ya klabu hii yatategemea na yale tutakayokubaliana pia katika utekelezaji wa mradi huu ambao Mheshimiwa Rais amedhamiria kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa jiji la kisasa kabisa. Tumpongeze Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Rai yangu kwa viongozi na wanachama ni kuhakikisha kuwa wanachama na viongozi mnazidi kushirikiana kuiletea klabu hii maendeleo, si Tanzania tu bali nje ya mipaka ya Tanzania. Kuendelea kushikamana vyema na wadau wa maendeleo ama wawekezaji wote ambao wamewekeza katika klabu yenu. Mpira ni biashara kubwa, na mimi nipongeze jitihada za transformation ambazo mnaendelea nazo chini ya ndugu yangu Mgongolwa. Ninamfahamu, ni wakili mahiri na ana uwezo mkubwa sana wa kuwasaidia. Ninatambua leo mna kazi kubwa mbele yenu ya kufanya kikao hiki cha mkutano mkuu ambacho ndicho chombo cha juu kabisa cha maamuzi katika klabu hii. Hivyo sina budi nisizungumze mengi ili niwape nafasi ya kujadili mambo mbalimbali ya maendeleo katika klabu ya Yanga. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa nipende kuwapongeza kwa mafanikio makubwa ambayo mmeendelea nayo. Si mafanikio tu ya kuchukua klabu kuchukua ushindi katika ligi mara tatu mfululizo, lakini nina imani kubwa kama mpira usingelikuwa fitina kubwa, mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa Yanga kubeba kombe la ushindi barani Afrika. Nitarejea kwa namna uongozi wa Yanga mlivyojipanga vyema, mshikamano, umoja na kujituma kwa bidii. Kama isingelikuwa fitina ya Afrika, basi huu ulikuwa ni mwaka kwa klabu hii kuchukua ushindi wa klabu bora kabisa barani Afrika. Niwaombe nanyi jipangeni vyema kujifunza fitina hizi za kimataifa ili mwakani, kwa uongozi mlionao, nina imani kwamba mwakani inawezekana kabisa Yanga ikawa ni klabu namba 1 barani Afrika. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa.
Inawezekana kabisa chini ya uongozi wako Rais, lakini inawezekana kabisa kwa jitihada na kazi kubwa za hamasa ya mpira anayoifanya Rais wetu Dr. Samia, kutoa fedha mbalimbali wakati wa mashindano, hamasa alionayo ya kisiasa kuhakikisha mpira unapiga hatua, klabu ya Yanga itakuwa namba 1 Afrika kwa mwakani.
Makofi hayatoshi hayo kwa Mheshimiwa Mchengerwa.